Acha ugunism ya opposition, sasa mimi ni ugunism wa serikali.
Tuko tayari na tumejipanga na 2022, 2027. Hatutaki mchezo na mtu. Na wewe kama uko siasa, siasa si kanisa. Wewe kama unataka siasa ikuwe kanisa, fanya siasa kwa nyumba yako. Ukiamua unakuja siasa, kuwa tayari. Mimi kama Ikolomani naambianga watu hapa venye tuko hapa, na ni mimi ndio maana nalaumu Mungu ndugu yangu ambaye anaitwa ni Mudavadi. Mudavadi ako na pesa hataki kutumia. Mimi ningekuwa ni Mudavadi, ningechukua 1 million Vihiga, 1 million Busia, 1 million Bungoma. Ukijaribu tu kunipinga ni kiboko, uhame ama hiyo ndio siasa. Juu siasa si kanisa. So yangu imeisha, lakini nasema tuko tayari kama government kurudi kwa power tukimaliza. Haki ni wiki Musalia Mudavadi.
Asante sana Mr. Speaker kwa hii nafasi ambayo umenipa leo. Mr. Speaker, leo sina maneno mingi, nataka niongee kidogo kwa hiyo time yangu. Mimi kama engineer niliwaambianga vizuri sana, my friend, serikali kuna mkono mrefu. Na mimi kama engineer nilisema mimi mambo ya siasa ya opposition imenishinda. Mimi kuna mtu amenipigia simu ananiambia ule jamaa alishikwa Malava ni mimi.
Nikuoneshe unakaa wewe
Nikamwambia mimi niliwacha ugunism ya opposition, sasa mimi ni ugunism wa serikali. Mimi ndio wale tulishika ule.
ama ni kazini yako?
Si mimi, si mimi ni huyu. Nataka media muweke mzuri. Mimi niko safe na kazi imeenda mzuri kwa serikali. Mimi nataka nikwambie leo nimeona Malava kama Seth Panyako ambaye anapiganga kelele kwa TV kila mara, anapiga kura kama analia. Mliona?
Hapana.
Nyinyi mnataka muende kwa hiyo kitu tena? My friend, nataka tupige kura tukifurahia 2027. Because William Ruto amekubali kufanya ile kitu ambayo tunataka. Kama ameunda barabara kutoka hapa mpaka huko Busia, ameunda reli. My friend, mimi nitapinga nini? Mimi nitapigana na magavana kurudi chini.
Na MCA.
Na magavana kurudi chini mpaka chini. Lakini president, my friend, pale ni ngumu. Leo nimeona Kasipul. Hey, Wajaluo my friend, mko kichwa ngumu. Kasipul pale ni nchi gani? Kasipul iko na kichwa ngumu bwana. Wananyorosha Mheshimiwa Opondo Kaluma kama mtoto. Na jeshi wako hapa wanaangalia. Mimi niliwaambia hapa my friend, pale Kasipul, pale Ongo nani huyu Aroko. Aroko ni UDA candidate.
Na niliwaambia
Aroko si independent. Independent amejificha ndani ya independent. Na msipojipanga leo saa 3, msipojipanga leo saa 3, leo ndio tutajua kama ni ODM inaendelea na serikali ama wanahama.
hawajui ya roho
Lakini mimi sitahama. Kitu nimeona leo, sitahama kwa serikali juu ODM candidate imefanya nini?
na usiame.
Imeshindwa. Mimi nataka nimalize hivi my friend. Hii Kenya, hii Kenya, hii Kenya tunataka Wakenya wale kiongozi ambao wanataka kwa nomination ya chama, hawa ndio wapewe ticket.
One and a half.
Hii vita ambayo inafanyika yote kwa hizi by election ni ile tu ako na pesa amepewa ticket. Ndio maana watu wanapigana. Ile kiongozi ambaye inatakana kwa ground hawajapewa ticket. Ukiangalia Kasipul, ule jamaa alishinda hakupewa ticket.
1 minute.
Wamepeleka Boyd Were, sasa pale imekuwa noma zaidi. Hey, my friend, siasa ni ngumu. Na watu wa Kasipul, Wajaluo na Waluhya, my friend, Mandibiora atajulikana kwa wapi? Mimi nataka niwaambie Wajaluo wote, sasa hii nataka tupige kura ya akili, si kura ya upuzi mnapiganga hapa. Kura ya kuleta maendeleo kwa meza. Ni kura ambayo mtoto akisoma aende shule. Ni kura ambayo inaunda barabara. Tuache mambo, mimi ndio goon namba 1.
Wind up, sir.
Mimi ndio goon na mimi ni my friend 2027. Ile mtu ambaye atakuja kupinga serikali na mtu ambaye atakuja kupinga mimi mambo ya MCA utapatikana Lake Victoria. Thank you very much.
Pesa waende wapi? Wasafiri waende kwa hizi mavituo penye inapigwa kura. Mimi nataka kuambia example ya Malava. Malava kiukweli, Panyako tunamjua anakuanga Panyako ye uko rafu kiukweli, si jamu unaweza endea Kiurahisi venye mnafikiria. Ndio maana umesikia asubuhi hoteli yake imechomwa. Kidogo tukakuja kusikia tuna watu wamekatwa katwa, tuna jamaa nasikia sijui alitoka wapi, amepatwa huko off guard, amekatwa sijui kwa kichwa na ametolewa mpaka suruali, amebaki uji. So mimi kitu nataka kusema kiukweli, nimesikia Panyako ameshikwa, na kitu ambayo Panyako ameshikwa ni aenda eleze hii mambo, kama alichomewa, alichomewa namna gani, na kama Panyako mwenyewe alitengeneza scenario whereby ameenda kuchoma hoteli yake ndio watu waone government inampiga vita, hapo tena tutajua juu hiyo maneno iko kwa DCI ya Kakamega. Nikifika hapo,
Na wewe uko wapi saa hii?
haya, nikimalizia, mimi nataka kuambia ndugu zangu ambao mko hapa na mko na imani, watu wa one term wanachukua hizi viti. Mimi nataka kuambia mko na ndoto ya mchana, lakini ni vizuri muote hivyo kabisa. Kitu mimi najua Malava, huyu kijana anaenda kutangazwa wa UDA. Tukikuja mbele, sijui ni Mazende ama Mazende tena anaenda kuchukua. So sisi tunasema kama watu ambao tuko two term, tuko tayari na tumejipanga na 2022, 2027. Hatutaki mchezo na mtu. Na wewe kama uko siasa, siasa si kanisa. Wewe kama unataka siasa ikuwe kanisa, fanya siasa kwa nyumba yako. Ukiamua unakuja siasa, kuwa tayari. Mimi kama Ikolomani naambianga watu hapa venye tuko hapa, na ni mimi ndio maana nalaumu Mungu ndugu yangu ambaye anaitwa ni Mudavadi. Mudavadi ako na pesa hataki kutumia. Mimi ningekuwa ni Mudavadi, ningechukua 1 million Vihiga, 1 million Busia, 1 million Bungoma. Ukijaribu tu kunipinga ni kiboko, uhame ama hiyo ndio siasa. Juu siasa si kanisa. So yangu imeisha, lakini nasema tuko tayari kama government kurudi kwa power tukimaliza. Haki ni Wycliffe Musalia Mudavadi.